Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama Biblia na hasa tunaangalia matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia. Tumelifikia tukio jingine nalo ni hili. Mwanzo sura ya 24. Mwanzo sura ya 24. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke toka huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, tunakutana na tukio jingine hapa, nalo ni hili. Isaka ameshakuwa mtu mzima sasa, baba yake amezeeka sana, ameamua kumuoza, ameamua apate mke. Basi Ibrahimu akamwita mzee mmoja aliyekuwa pale kwenye nyumba yake, akamwambia, nenda kule kwetu mtafutie mwanangu mke, na usimtafutie hawa Wakanaani, hawa Wafilisti, hapana. Nenda kule kamtafutie mwanangu mke, lakini nitakuapisha. Ingiza mkono wako kwenye paja langu nikuapishe. Labda unaweza kukosea, lakini nikikuapisha kiapo hiki hutakivuka. Basi akamshika. Tungekuwa na video ungeona namna walivyofanya. Basi akaingiza mkono kwenye paja la mzee Ibrahimu. Ibrahimu akamwapisha kwamba ni marufuku usimchukulie mwanangu mke katika hawa binti za hawa, wala usije ukampeleka mwanangu kwenye nchi ya kule kwetu, hapana. Basi mzee akakubali kiapo, ndipo akafungasha akaenda. Alipoenda yule mzee akafanya hivi. Alipoenda yule mzee akafanya hivi. Naomba baadaye usome hii sura 24, utashangaa. Kwa mfano tuanzie mstari wa 13. Huyu mzee akaanza kumuomba Mungu alipoenda kule, akafika kwenye ile nchi, naye akasema, mstari wa 12, naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, nakuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, ukamfanyie bwana wangu Ibrahimu, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji huu wanakuja kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka akatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio akamwendea kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wangu ninywe. Naye akasema, haya, kunywa bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kunywesha, akasema, na ngamia zako pia nitawatekea maji wanywe hata watakapokwisha kunywa. Amen. Kitu muhimu hapa ni hivi kwamba huyu mzee ameshafika katika ile nchi. Sasa amefika kisimani, mahali wapo watu, visimani mahali watu wanateka maji. Akamwomba Bwana akasema, naomba tu Baba, msichana yule ambaye umemchagulia kijana wa bwana wangu, ninaomba hivi iwe hivi kwamba atakapochota maji nitamwambia, hebu naomba maji ninywe. Akiniruhusu kunywa maji, halafu pia naomba aseme ninawatekea na hao ngamia zako. Akisema maneno hayo, basi huyu awe ndiye bwana mke wa bwana wa mtoto wa bwana wangu. Na kweli alipomaliza tu kusema, akatokea Rebeka. Alipotokea Rebeka, Biblia inasema akaenda kisimani akachota maji akapanda nayo. Alipopanda tu kutoka kwenye maji akamwahi pale, akamwambia, naomba maji ninywe mama. Mama akatoa mtungi akampa akanywa. Akasema, acha niwatekee na hawa ngamia wako, na bila naona kama wana kiu sana. Akawatekea wakanywa. Habari hii utaisoma na baadaye utakuta akawa ndiye mke wa Isaka, akawa ndiye mke wa Isaka. Kwa nini nataka kuambia mambo haya au kwa nini nimekuambia haya mambo? Jambo hili ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Wako wanaume wanatafuta wanawake wa kuwaoa. Wako wasichana wanatafuta wanaume wa kuwaoa. Biblia inasema mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Maana yake mwanamke anatoka kwa Mungu, mwanaume anatoka kwa Mungu. Kitu tu muhimu wewe ni kumwambia Mungu aliyekuumba. Ukamwambie kama unahitaji mke, mwambie mke wangu, naomba yule ambaye wewe ulimuumba kwa ajili yangu nipe. Atakuja. Mwekee Mungu na vigezo kama alivyofanya huyu baba, kwamba huyu akifanya 1 2 3 awe ndiye, na akifanya basi huyo ndio wako. Kwa mke nawe ni vivyo hivyo. Kama unataka mume fulani, mwekee Mungu vigezo, mwambie Mungu, mume naye mhitaji awe hivi, halafu msubiri Mungu uone. Kitu muhimu ni kumwamini Mungu aliyekuumba wewe mwanamke, aliyekuumba wewe mwanamume. Mwamini Mungu. Wewe muamini Mungu, anakupa wa kwako kabisa, hatakosea, atakupa wa kwako. Ukipata undersize umepata tu mwenyewe, lakini Mungu akikupa anakupa size yako. Narudia tena, ukipata undersize, yani yule ambaye si size yako, huyo umechagua mwenyewe. Lakini ukipata aliye size yako, huyo umepewa na Mungu, na Mungu anakupa aliye size yako. Na kupitia huyu mama, taifa la Israeli lilikuja kupatikana. Taifa la Israeli lilikuja kupatikana. Taendelea kuona huko mbele ya safari, lakini kitu muhimu, kitu muhimu, kitu muhimu katika maisha yako, unataka jambo lolote kwa Mungu, mwambie Mungu. Mungu anayo jibu, analo jibu lako. Sio tu kuoa na kuolewa, hata katika mambo mengine pia. Mungu anayo majibu yako. Mungu anayo majibu yako. Anayo majibu ya kila kitu. Kila kitu. Wewe mwambie Mungu, nataka hivi, nataka lile, nataka na hiki. Mungu kwa upendo wake anakupa sawasawa na ahadi yake. Mungu wa mbinguni akubariki. Usiumbe, usibabaike, usiwe na haraka, tulia mbele za Bwana. Bwana ni mwaminifu, anafanya kwa uaminifu. Huyu mzee aliona na wewe utaona pia. Kama aliona mzee huyu akatendewa, na wewe Mungu anaweza kutendea vile vile. Basi Mungu wa mbinguni akubariki, endelea kuwa mvumilivu, endelea kuwa upande wake. Amen.